Iendelee, hakuna kulala, kasema kazi iendelee. Tumekubali kwa furaha na bashasha zote, tumeipenda hiyo kazi iendelee. Asakona.
Bila shaka hujambo mtazamaji, ninakualika katika kipindi hiki maalum kilichoandaliwa na Wizara ya Ujenzi kupitia Bodi ya Usajili wa Makandarasi nchini CRB. Kipindi hiki kinajikita katika kukuletea muhtasari wa yaliyojiri kwenye mkutano wa mashauriano wa makandarasi na washauri elekezi ulioitishwa na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge. Pamoja na mambo mengine mtambuka, mkutano huu ulijikita zaidi katika kuangalia namna makandarasi wazawa wanapaswa kushiriki kwa wingi kwenye miradi mikubwa ya kimkakati na ile ya kielelezo inayotekelezwa nchini, tofauti na hali ilivyo hivi sasa ambapo pamoja na wingi wao makandarasi wazawa wamekuwa wakiambulia miradi midogo na ya saizi ya kati ambayo thamani yake ni ndogo ikilinganishwa na makandarasi wa nje ya nchi ambao wamekuwa wakitekeleza miradi mikubwa na yenye thamani kubwa. Ninayekualika kwenye makala haya ni mimi msimulizi wako Asher Thomas. Tafadhali makinika nami hadi tamati. Kabla ya kujikita kwenye yaliyojiri kwenye mkutano huu, ikumbukwe ya kwamba ni bayana kuwa miundombinu ya barabara na hata madaraja ni kiungo muhimu kati ya eneo moja na eneo lingine. Zaidi sana, miundombinu hiyo ni kichocheo kikubwa cha uchumi wa eneo husika, kwani watu na bidhaa husafiri na kusafirishwa kupitia barabara na madaraja hayo. Kwa mujibu wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS, Tanzania ina mtandao wa barabara kuu zipatazo kilomita 12,223.04. Kati yake barabara kuu zenye lami ni zipatazo kilomita 9428.69, huku zile zisizo za lami zikiwa ni takribani barabara zenye urefu wa kilomita 2794.35. Kadhalika, Tanzania ina mtandao wa barabara za mikoa zipatazo 23,846.3. Kati yake barabara za mikoa zenye lami ni zenye urefu wa kilomita 2479.99, huku zile zisizo za lami zikiwa ni zenye urefu wa takribani kilomita 21,366.31. Barabara zote hizi zimekuwa zikihudumiwa na Wizara ya Ujenzi kupitia taasisi zake kama vile Mfuko wa Barabara na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Katika kuhakikisha barabara hizo zinapitika nyakati zote, serikali imekuwa ikitenga mabilioni ya shilingi kwa ajili ya ujenzi na matengenezo ya barabara hizo. Ili kufanikisha hilo, wataalamu na wadau wa kada mbalimbali wamekuwa wakihitajika kutekeleza kikamilifu miradi hiyo kama vile wahandisi, makandarasi, washauri elekezi, wasanifu majengo na wakadiriaji majenzi. Hata hivyo, kutokana na changamoto zilizokwisha elezwa hapo awali kwamba wazawa wamekuwa hawanufaiki vya kutosha na miradi hiyo, kwani miradi mingi hasa mikubwa imekuwa ikitekelezwa na wadau kutoka nje ya nchi, na ndipo serikali kupitia Wizara ya Ujenzi chini ya waziri wake Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa inawakutanisha wadau hao kwenye mkutano mkubwa na wa aina yake kwa ajili ya mashauriano na majadiliano yenye kulenga kung'amua changamoto zilipo na njia ya kuzishinda changamoto hizo. Mkutano huu umefanyika Novemba 21 mwaka huu 2023 katika kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete cha jijini Dodoma, ambapo umeratibiwa kwa pamoja na Bodi ya Usajili wa Makandarasi CRB, Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB na Bodi ya Usajili wa Wasanifu Majengo na Wakadiriaji Majenzi AQRB. Pamoja na uwenyeji wa Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa ujenzi, pia mkutano huu ulihudhuriwa na waziri wa fedha Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba. Pia ulikuwepo uwakilishi wa ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, pamoja na uwakilishi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar. Kadhalika zilihusishwa taasisi za kifedha, yaani benki, ikionyesha ni kwa namna gani tukio hili limepewa uzito wa aina yake. Akihutubia umati huu, mwenyeji wa mkutano huu, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa anaanza kwa kueleza kwamba takwimu za utekelezwaji wa miradi kati ya makandarasi wazawa na makandarasi wa kigeni ndiyo kichocheo cha msingi cha kuitishwa mkutano huu.
Sehemu kubwa ya bajeti ya serikali hupelekwa katika ujenzi na uendelezaji wa miundombinu. Katika kutekeleza miradi hii, wadau wakubwa ni nyinyi, kwa maana ya washauri elekezi pamoja na makandarasi. Tathmini ya jumla inaonyesha kwamba ingawa idadi ya miradi iliyotekelezwa na makandarasi wazawa ni 96% ya miradi yote iliyosajiliwa na CRB, miradi hiyo kwa thamani ni 38.5% tu ya thamani ya miradi yote iliyosajiliwa. Kwa ulinganifu wa idadi ya makandarasi wazawa waliosajiliwa na CRB, tathmini inaonyesha kwamba makampuni yenye sifa za wazawa ni 14,000 sawa na 94.6%, wakati makampuni yenye sifa za wageni ni 800 sawa na 5.4%. Naomba mnisikilize na takwimu hizi. Hii inamaanisha kwamba makandarasi wa nje ambao ni wachache kwa idadi niliyoitaja ya 5.4% wanatekeleza miradi michache ya 4% yenye thamani kubwa ya 61.5%. Narudia, hii inamaanisha kwamba makandarasi wa nje, yani kwa maana 800 na wazawa 14,000 ni wachache kwa idadi. Makandarasi wageni ni 5.4%. Wanatekeleza miradi michache. Ukichukua miradi yote, miradi wanaotekeleza ni 4% ya miradi yote, lakini thamani yake ni 61.5% kuliko makandarasi wazawa ambao ni wengi kwa idadi, kwa maana wote 14,800, ile 14,000 ya wakandarasi wazawa ni 94.6%. Sasa nyinyi mnatekeleza miradi mingi 96%, lakini thamani yake ni ndogo, ni 38.5%. Hiyo ndio imetufanya tukutane hapa tujadili. Hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliponipa jukumu la kumsaidia katika Wizara ya Ujenzi. Maelekezo yake ni kwamba anzieni hapa kama baseline, ita wakandarasi wote na wadau wa sekta mjadili tunatokaje hapa, kwa sababu hii sio sustainable kwa mustakabali wa nchi yetu. Lazima tujipange na kila mmoja wetu awe tayari kubadilika kifikra, kimawazo na kutokana na kuondokana na kufanya kazi kwa mazoea, ili tuweze kutoka kwenye hii flow ya makandarasi wazawa kuchukua 38.5% ya keki, na wakati tuna manpower na workforce kubwa ya mainjinia katika sekta ya ujenzi. Kwa hiyo nitaka ni highlight hili, hili ndio limetufanya tukutane mahali hapa, na ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba Wizara ya Ujenzi anataka kuiona ikishirikiana na nyinyi wadau, tuwe tuna mkakati ambao tutauita local content strategy ya kutusaidia kutoka hapa kwenda kuchukua keki kubwa katika sekta ya ujenzi. Rais Samia oye! Ni wazi kuwa uwiano huu usio wa usawa katika utekelezaji wa miradi kati ya wazawa na wageni ni changamoto ambayo inahitaji ufumbuzi wa haraka. Sababu ya kwa nini hali iko hivi zinajulikana, lakini leo tutapata kuzijadili. Kuna presentation nyingi na nyinyi ndio maana tumewaalika ili tuambizane tunakwama wapi, tumefanikiwa wapi na tunajikwamuaje. Maazimio hayo ndiyo yakaende kuwa sehemu ya local content strategy ambayo tunaiandaa.
Na hapa Mheshimiwa Waziri Bashungwa anaweka bayana nia ya kuimaliza changamoto hiyo.
Vipaumbele na maagizo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu katika sekta hii ni kuona ushiriki mkubwa zaidi wa makandarasi wazawa katika kazi za ujenzi wa miradi kwa maana ya local content kama nilivyotangulia kusema. Ili kutekeleza vipaumbele na maagizo hayo, serikali imekuja na mikakati mbalimbali, lakini tumeileta kwenu ili tuiboreshe na tukubaliane, kila mmoja ajue tunaenda kufanya nini baada ya mkutano huu. Kuna marekebisho ya sheria ya ununuzi wa umma ambayo imeongeza kiwango cha thamani ya mradi ambao utatekelezwa na makandarasi wa ndani tu, na nimefurahi sana miongoni mwetu leo pia tunaye mkurugenzi mtendaji wa PPRA kakaangu Eliakim Maswi. Nimefurahi kukuona. Mimi wanasema boss is always boss, sasa hivi anakataa kwa sababu ya itifaki, lakini mimi nikiwa mtumishi wa serikali, ajira yangu ya kwanza ilikuwa ni Wizara ya Nishati na Madini. Nimetoka chuo kikuu, Mheshimiwa Eliakim Maswi akiwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini alinipokea akaniamini, na nikawa kwenye special training program ya watumishi juniors ambao tulikuwa tunaenda kujifunza mambo ya resource governance ya madini pamoja na gesi. Leo hii nimefurahi uko pamoja nasi. Utaki nikuite bosi, lakini kipindi kile ulinipa msingi mzuri ambao umeniwezesha kufika mahali hapa. Nakushukuru sana kaka yangu Eliakim Maswi, mtendaji mkuu wa PPRA. Kwa tutashirikiana naye. Sheria hii imefanyiwa marekebisho, lakini kwenye upande wa local content strategy tunategemea sana PPRA watusaidie na yale terms of reference ya TANROADS ambayo yamekuwa designed, ukiyaona unaona kabisa spirit ya kumsaidia mkandarasi wa ndani haipo. Nimewambia na yenyewe tukayabadilishe.
Hakuishia hapo. Mheshimiwa Waziri Bashungwa akaendelea kuelezea namna mwaka wa fedha 2023-2024 makandarasi wazawa walivyopewa kipaumbele kwenye utekelezaji wa miradi ya barabara za mikoa.
Katika mwaka wa fedha huu wa 2023/24 kazi zote za matengenezo ya barabara kwa mikoa yote 26 nchini zitatekelezwa na makandarasi wa ndani. Mheshimiwa Rais alituelekeza hilo, na ukiona kwenye mikoa kuna mkandarasi wa nje anafanya kazi hii, tujulishe mara moja. Ni tofauti na maelekezo ya serikali. Kiasi cha kazi matengenezo ya barabara zinazosimamiwa na TANROADS kwa kutumia fedha za mfuko wa barabara, hizi ndizo namaanisha kutoka Road Fund. Fedha zote ambazo zinaenda kwenye kutengeneza barabara za mikoa lazima zifanywe na makandarasi wa ndani. Hayo ndiyo maelekezo ya serikali. Na mfuko huu wa Road Fund kwa mwaka unapata takriban bilioni 600. Kwa hiyo hii tayari imeshakuwa ring fenced kwa ajili ya makandarasi wazawa, bilioni 600 kwa mwaka ambayo inapitia Road Fund. Lakini katika mwaka wa fedha huu wa 2023/24 serikali itaendelea kutenga miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara kwa ajili ya makandarasi wa ndani tu kwa lengo la kuwajengea uwezo. Tunayo miradi minne ya barabara zenye urefu wa kilomita 50 kila moja. Kwa hiyo kwenye miradi hiyo minne kilomita 200 tumezitenga kwa ajili ya makandarasi wa ndani kwa mwaka huu wa fedha 23/24. Ninajua zipo cases ambazo tenda inatangazwa lakini mnakosa sifa. Mojawapo ni ile niliyoisema, wakati mwingine terms of reference unaona zimekuwa too rigid. Nimemwambia katibu mkuu Wizara ya Ujenzi pamoja na mtendaji mkuu wa TANROADS na timu ya TANROADS management kwamba kwa nini tusiangalie kama ni kilomita 50 na baa imekuwa juu, basi hizo kilomita 50 tuzikate labda 10 10 ili makandarasi wa ndani waweze kuafodi vipande vile vidogo vidogo, lakini kwa ujumla wao tunajenga nchi kwa kushirikiana nao.
Kwa hili na lenyewe tunaenda kuliangalia.
Na hapa Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa anaweka wazi namna mikakati hii haijawapa kisogo makandarasi wanawake, huku pia akitumia fursa hiyo kumkaribisha Waziri wa Fedha Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba.
Wakina mama hatujawaacha nyuma. Kuna kilomita 20 maalumu kwa akina mama tu, wanaume tusiguse. Lakini vile vile nikawaambia TANROADS, kwenye hizi kilomita 20 za akina mama mkiziweka mapande makubwa na wenyewe mtasema wamekosa sifa. Angalieni nguvu yao, lakini hapa pia inabidi kuangalia economies of scale, isije ikawa diseconomies of scale. Wakati mwingine kumobilize mitambo ukaikomiti mahali ambapo unajenga nusu kilomita, unapata diseconomies of scale ukilinganisha mitambo hiyo hiyo mahali hapo hapo unaweza ukajenga kilomita 5. Kwa hili pia lazima liangaliwe, kuwe kuna balancing act. Tumeelewana? Lakini hata kwa akina mama hizi kilomita 20 lengo ni zote zijengwe na makandarasi wa akina mama, na TANROADS nimewaelekeza waangalie uhalisia na namna ya kuwasaidia ili liweze kufanyika. Tumekutana mahali hapa ili tuweze kujadiliana. Tumekuwa tukiwalaumu kwamba hamuwezi, hamuwezi. Sasa mtaweza lini kama tusipokaa na kujadiliana na nyinyi na kujenga uwezo wa kuwawezesha ili muweze? Kwa hiyo moja ya sababu ya kuwa na local content strategy ni kuwa empower bila ku compromise kwenye quality ya majenzi. Lazima tuwe na mkakati ambao utakuwa ni gradual, sio rapid, kuweza kuharibu quality ya majenzi ya barabara zetu. Sasa ninayo heshima ya kumkaribisha kakaangu Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha. Na mimi kakaangu nikushukuru tena. Sekta ya ujenzi inahitaji fedha nyingi sana. Ingekuwa sio ushirikiano wako wa karibu wa kuhakikisha sekta hii inaendelea kutimiza wajibu wake, ni mlolongo mrefu mimi kwenda kwa Mheshimiwa Rais kwenye masuala ambayo naweza nikaenda horizontally kwa kakaangu Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Kwa hiyo umenirahisishia kazi yangu kwa mashirikiano ya karibu sana ambayo unatupa Wizara ya Ujenzi. Kakaangu nakushukuru sana na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na mashirikiano haya yadumu. Sasa nayo heshima ya kukaribisha ili uweze kuongea nasi. Karibu sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Ndugu zangu, ninyi mliokusanyika hapa, msipoitumia fursa hii ambayo rais anafanya kwa vitendo, anawaambieni kwa vitendo kwamba anataka ustawi wenu ukue. Msipotumia fursa hiyo, kwa haya yaliyoyasema katibu mkuu, kwa kutokupendana tu, kwa kutokuoneana oneana wivu, kutokuaminiana aminiana, basi itatuchukua muda sana sisi kuja kuwa na makandarasi wenye uwezo wanaoweza kuvuka mipaka na kufanya kazi hizo. Mpaka sasa tumechelewa sana. Tumechelewa sana mpaka hivi sasa hivi tunavyoongea, tumechelewa sana. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii ambayo waziri ameitoa, watu wote lazima tubadilike, lazima tubadilike. Mpaka hapa tumechelewa sana. Hivi makandarasi wa class 1 wako wangapi hapa? Hebu tuinue mikono. Labda mikono haionekani. Tuinuke class 1. Ehe, hivi class 1 zetu za Tanzania tunaweza kukaa na class 1 na class 1 za wageni zina tofauti. Za kwetu ni class 1 C, za kwao ni class 1 1. Tuambizane, mimi sio engineer, ninyi hapo ndo mnajijua. Class 1 hiyo classification ya kwetu ni daraja la 3, ya wenzetu wale wanaokuja wageni ni ya daraja la kwanza. Ni daraja la kwanza. Kwa nini miaka 60 mpaka leo hii tunaongelea tu local content?
Yaani kwa nini tuna kampuni class 1 lakini mpaka leo hii tunaongelea local content? Kwa hiyo sisi daraja letu la kwanza linastahili tu kutumwa na daraja la kwanza la wale wanaotoka nje kwenye nchi yetu wenyewe. Kwenye nchi yetu wenyewe, si ndio hivyo? Kwa sisi daraja letu la kwanza, krimu yetu daraja la kwanza wanatumwa na daraja la chini chini tu la kutoka kule. Ndio maana anasema lazima tujadili. Sasa sisi tunaokaa na rais kila wakati anatuambia anataka kuona daraja la kwanza la makandarasi wa Tanzania wakiwa daraja la kwanza. Sasa kama rais anawaona hivyo, anataka muwe daraja la kwanza, ninyi wenyewe msijikadirie kadirio la chini. Msijikadirie kadirio la chini. Sasa inawezekana ninyi kwa sababu mnapata tu kazi yenu wenyewe mezani pako pale, unapata na kaiko ka local content, unapata ka subcontract, unafurahia. Sisi tunaokaa huku kwenye fedha, tunaposhuhudia fedha zinavyotoka zinakwenda kwa kujenga nchi zingine kule, inatuumiza mno. Tunakusanya kodi kwa kazi kubwa sana, tunatafuta fedha kwa kazi ngumu sana, alafu unashuhudia na mikataba ilivyo. Wale jamaa wale wageni wale, tunaposaini mikataba wanaweka na ukomo, ukizidisha hata nusu saa tu wanakupiga riba, wanakupiga riba, alafu wanalipwa kwa dola. Ninyi subcontract, yeye ukichelewesha nusu saa yeye anawapiga riba, alafu ninyi mliopewa subcontract kwenye nchi yenu nyewe wenyewe anamaliza hata miezi 6 hajawalipa, na anawalipa kwa fedha za ndani. Sasa viongozi wetu waasisi wa taifa hili walishatupigania wakapata uhuru wa kisiasa. Sasa hivi tupate uhuru wa kiuchumi. Wale wanaotoka nje tuwaajiri sisi wenyewe. Tukishapokea malipo ya kodi za Watanzania ndio tuwalipe wao. Ninyi kwa nini mnajikadiria kadirio la chini? Moja, akitokea mtu yeyote asiye mwaminifu, yeyote asiye mwaminifu anaona ni bora dili liende kwa mgeni, kwa sababu mgeni after all hajui hata Kiswahili, kwa hiyo hatamsema. Kwa hiyo rushwa nzuri wataalamu wetu wanapenda kupokea ya mtu mgeni, kwa sababu hatamsema mtaani. Rushwa rushwa tu. Haiwezekani class 1 yetu miaka yote hii tuwe tunapata subcontract tu. Hawa watu tunakuwa na madaraja ya mainjinia first class, alafu wanabaki kuajiriwa na watu wanaokuja hapa. Sasa ngojeni niwaambie, ninawaambieni ukipata kazi yako unafurahia, lakini sisi tunaotoa fedha huku tunatoa huku zikiumiza, na hicho ndicho ambacho rais anasema anataka makandarasi daraja la kwanza, makandarasi wazawa na wenyewe wawe daraja la kwanza kweli kweli. Mjiamini na mfanye kazi za kuendeleza nchi yetu. Rais, kwa kifupi, rais anataka kutengeneza Watanzania watajirike na wenyewe wawaajiri wageni kwenye nchi hii, sio nyie mnaajiriwa ajiriwa kwenye nchi yenu kila siku. Sasa kwa ajili ya mahusiano sitataja nchi gani. Kuna nchi moja ina zaidi ya miaka 10 haijawahi hata kuikopesha Tanzania. Sikiliza, sio msaada, hata kuikopesha, yani fedha yenye riba. Haijawahi hata kuikopesha Tanzania fedha yenye riba. Mnisikilize vizuri, nyie ambao mkipata ka subcontract tu mnaridhika. Yaani haijawahi kuipatia hata msaada Tanzania. Hata mkopo haijawahi kuipatia, sio msaada. Haijawahi kuipatia hata mkopo wenye riba ya kibiashara haijawahi kuipatia. Lakini wakandarasi wake kwenye miaka hiyo wamefanya miradi yenye zaidi ya thamani ya trilioni 70.
Kwa nini huku tunakabana kabana na tunatukanana wakati mwingine tunavyokusanya kodi, alafu jamaa wao wanachukua hela tu safi wanaondoka. Ninyi hapa mtatajirikaje? Nchi itatengeneza lini walipa kodi wakubwa? Kama tunakusanya fedha yote na wanakuja watu na wenyewe ni mainjinia hivyo hivyo kama nyie, wanachukua hiyo fedha. Lini tutatengeneza walipa kodi wakubwa hapa? Tuachane na kukimbizana na maskini kudaiana kodi. Sasa Rais anaposema anataka kutengeneza ustawi wa jamii ya Watanzania wenyewe, changamkieni hiyo fursa.
Mtazamaji, ungali ukifuatilia kipindi hiki maalum kinachohusu mkutano wa mashauriano wa makandarasi na washauri elekezi ulioitishwa na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kwa ajili ya kuupambanua mwelekeo wa kada hizo hapa nchini. Na sasa mtazamaji, pata wasaa wa kusikia ushuhuda kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano, yaani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo katika mkutano huu salamu zake zinatolewa na Khadija Khamis Rajab ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Naomba nichukue fursa hii Mheshimiwa Waziri kuwashukuru wewe binafsi, lakini pamoja na katibu mkuu wako kwa kutupatia mwaliko huu muhimu na adhimu sana, kwa sababu kupitia mkutano huu na imani kwamba wale wenzangu ambao tulikuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri tumeweza kujifunza vitu vingi sana kupitia mkutano huu, na tuna jambo la kulichukua hapa na kwenda kutekeleza tutakapofika kule Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako nimepewa dakika 5, lakini kwa sekunde moja ningeomba wale ambao tulikuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri tungesimama kutoka Zanzibar kwa huku ambao tuko jukwaa kubwa, lakini wale ambao tuko huku kwenye sehemu ya ushiriki. Haraka haraka kwa sababu muda hapana tena. Asanteni. Mheshimiwa, tunashukuru pia kwa mapokezi mazuri, lakini katika muktadha wa swala hili kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na sisi pia tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa kwa sasa kuliangalia swala zima la mustakabali wa wakandarasi pamoja na wasimamizi wazawa katika kuwaendeleza na kuhakikisha kwamba wanatekeleza ile miradi ambayo tunaitekeleza katika serikali zetu zote hizi mbili kwa ufanisi ule ambao unatakiwa. Mheshimiwa, katika suala hili serikali imeanzisha taasisi maalum kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kupitia sheria nambari 6 ya mwaka 2008 kwa lengo la kuwasajili na kuwasimamia wale wakandarasi wazawa, lakini na wengine ambao si wazawa pamoja na wale wasimamizi na yale makundi mengine ambayo tumeyataja. Na kupitia taasisi hii kwa mpaka sasa bado hatujafanya kazi kubwa sana, lakini tulijitahidi ili tuweze kuyafikia yale malengo ya serikali. Tuna wakandarasi kama 562 jumla yake ambao tayari tumewasajili, ukiachia wale ambao bado hawajaingia katika database zetu, lakini pia tuna washauri elekezi 111 ambao tayari tumewafanyia usajili. Na usajili huu unajumuisha wakandarasi na wasimamizi wazawa wa pande zote mbili za Muungano. Tuna wakandarasi 214 kutoka Zanzibar, lakini tuna wakandarasi 210 kutoka Tanzania bara, lakini tuna wakandarasi 42 ambao ni foreigners. Na mheshimiwa, tunatoa salamu hizi za Mheshimiwa Waziri kwa kuonesha kwamba kwenye suala hili kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumejipanga na kuhakikisha kwamba tunaweka mashirikiano ya dhati kupitia maagizo yaliyotolewa na serikali katika kuweka mashirikiano baina ya sekta hizi zinazosimamia masuala ya ujenzi kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kwa kupitia hili katika masuala ya usajili, vigezo vingi almost na madaraja katika pande zote mbili yanafanana, kwa hiyo hakuna utofauti. Na tumeweka hivi kwa maksudi kwa sababu ya kuwawezesha Wenzetu kutoka pande zote mbili kuweza kufanya kazi katika maeneo yote bila ya kupata bugdha na usumbufu wowote ule.
Vile vile kulikuwa na mawasilisho yaliyohusu mkakati wa Wizara ya Ujenzi wa kukuza ushiriki wa makandarasi wazawa pamoja na washauri elekezi wa ndani katika utekelezaji wa miradi hapa nchini. Katika mawasilisho hayo ilikuwepo kamati maalum ambayo ilipewa jukumu la kuangalia changamoto pamoja na suluhu, na hapa mwenyekiti wa kamati hii Dr. Samson Matiko anaeleza baadhi ya yaliyong'amuliwa na namna ambavyo yapaswa kutatuliwa.
Tunatekeleza miradi mikubwa mingi, lakini fedha tunazochukua ni ndogo sana. Kwa hiyo cha kwanza tulifanya tathmini ya kina ya yale mambo ambayo yamekuwa yakijadiliwa katika mikutano ya wadau katika kila mwaka, kwa maana ya kwamba kuna mikutano ya mwaka ya wahandisi, mikutano ya mwaka ya wakadiriaji majenzi na wabunifu majengo, lakini pia kuna mikutano ya miaka ya mwaka ya wakandarasi. Lakini pia tukaamua kuomba kwa vyama vya wakandarasi na washauri elekezi kutupatia matatizo walionayo au vikwazo vinavyowafanya wawe na ushiriki mdogo, na tukayafanyia tathmini. Tathmini yetu imeonyesha kuna matatizo ambayo tunaweza tukayaweka katika mafungu 7. Na mafungu hayo nitajaribu kuyaeleza kwa kina. Tatizo la kwanza ambalo tayari limeshasemwa na wengine waliotangulia ni tatizo la masharti au vigezo vya zabuni ambavyo vinasababisha wakandarasi wetu au washauri elekezi wasipate au wasishiriki katika tenda. Hivi vigezo au masharti yamegawanyika katika maeneo kama matano. Kuna kigezo cha mauzo ghafi au turnover, alafu kuna kigezo cha bank guarantee au hitaji la dhamana ya benki, alafu kuna hitaji la kuwa na uzoefu wa miradi inayofanana na miradi hiyo, alafu kuna vigezo vya kuwa na fedha za kuendeshea mradi, alafu kuna hitaji la mitambo. Sasa katika haya yote kwa kifupi tu ni kwamba vigezo vingi hapa haviendani na hali halisi ya uwezo wa wazawa. Annual turnover inalingana lingana na size ya ule mradi, kwa maana kwamba inachukuliwa na mara mbili ya hitaji la kutekeleza mradi kwa mwaka mmoja. Kwa mfano, ukiwa na mradi wa bilioni 80 unatekelezwa kwa miaka miwili, huu annual turnover itakayohitajika bado itakuwa bilioni 80 hiyo hiyo au bilioni 70. Kwa hiyo hiki ni kiwango kikubwa sana ukienda na wakandarasi wa ndani na uwezo wao.
Akafuatia mkadiriaji majenzi Samuel Marwa akiwawakilisha makandarasi, ambapo anaeleza changamoto za makandarasi na suluhu yake.
Tunaomba serikali yetu sasa ije na kitu kinachoitwa payment guarantee. Kwa sababu tunapofanya kazi na taasisi za umma, sisi tunaomba performance guarantee, labda wakati mwingine advance payment guarantee, wakati mwingine bid guarantee, kuwahakikishia kwamba kutakapokuwa na default wao wana sehemu ya kukimbilia. Sasa sisi tunaofanya kazi hatuna guarantee. Ifike mahali unapofanya kazi tumekubaliana inalipo baada ya muda kadhaa, muda huo ukifika niende benki nichukue fedha niendelee na kazi. Na hii inatumika nchi nyingi na imeingizwa kwenye sheria. Tatizo lilokuwepo ilikuwa kwenye mikataba. Mkataba ni makubaliano. Na makubaliano unaweza ukavunja tukaenda arbitration, lakini iingize kwenye sheria ili akiacha kufanya au amevunja sheria, na kwa hiyo hata ingia mikataba ambayo hana uhakika wa fedha. Hilo litatusaidia sana kukuza uwezo wa ndani. Mikataba mingi katikati hapa, mheshimiwa, watu wa mikataba ambao sasa ni serikali ndio mwajiri mkubwa wa mikataba wamekuja na pendekezo la kwamba mikataba iwe fixed. Sasa kipindi hiki cha COVID kwa mfano na vita vya Ukraine, tumeona wakati fulani, wakati tunaanza kabla ya COVID, Unakuta aluminium inauzwa dola 1,000 kwa tani, una mkataba fixed. Baada ya vita Ukraine, aluminium inauzwa dola 4,000 kwa tani, alafu unaambiwa uendelee kufanya kwa sababu mkataba ni fixed, na hakuna namna ya kuepuka kutoka hapo. Kwa hiyo tunaomba, siku za nyuma kulikuwa na option ya mkandarasi kuchagua ku price fixed au fluctuating contract. Unapewa option zote mbili. Labda unasema fixed nitafanya kwa bilioni 90, lakini fluctuating inaleta bei ya bilioni 80, kwa maana kwamba nina uhakika kwamba mambo yatakayobadilika nitaweza kurecover. Ile fluctuating contracts irudishwe. Hiyo itatusaidia sana.
Kutoka kwa makandarasi likafuata wasilisho la changamoto za washauri elekezi, wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi lililowasilishwa na Geoffrey Nyaluke ambaye ni mkadiriaji majenzi, akiwasilisha kwa niaba ya kada zilizotajwa hapo awali.
Kwa kuzingatia kwamba serikali ndio mwajiri mkuu wa sekta binafsi, tunafahamu kwamba miradi mingi tumekuwa tukiipata kwa kushindana, kwa kutenda na kwa sehemu kubwa nani ya manunuzi ndio imekuwa ikihusika PPRA, lakini kumekuwa na changamoto kunapokuwa na marekebisho kuto kushirikishwa kwa kina wahusika ambao ni wabunifu majengo pamoja na wakadiriaji majenzi ili kuweza kusaidia kuandaa kanuni na miongozo itakayokuwa na manufaa na kuweza kuwaongoza vizuri. Lakini kwa sehemu nyingine tunaona kama nafasi ya Baraza la Ujenzi la Taifa NCC kwa kiwango kikubwa imechukuliwa na mamlaka ya manunuzi ya umma ambalo tulikuwa tunaona kuna namna liweze kuangaliwa. Lakini kitu kingine ambacho nitakizungumzia ni kuhusiana na miradi hii ya umma ambayo inatekelezwa, kwa mfano ya miundombinu. Kwa sehemu kubwa imekuwa haihusishi wabunifu majengo pamoja na wakadiriaji majenzi, imekuwa ikihusisha kwa sehemu kubwa wahandisi. Ndio maana kwa sehemu nyingine unaweza ukaziona barabara zetu zimejengwa na lami, lakini unaweza kukuta kuna mvuto fulani unakosekana kwa sababu tu mbunifu hakuhusika katika huo mradi, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwamba kwenye hiyo miradi imekuwa ikihusisha wahandisi tu, lakini imewasahau washauri waelekezi ambao ni wabunifu majengo, na pia imewasahau wakadiriaji majenzi ambao wangeweza kusaidia kuanzia wakati wa uanzaji wa mradi, kuanzia kuandaa vizuri zile document kwa maana ya tender document, na kuweza kuwa na document ambazo ziko vizuri na kuweza kusimamia vizuri huo mradi ili kuweza kupata thamani halisi ya mradi unapokuwa unatekelezwa. Lakini tukija kwenye miradi ya kimkakati kumekuwa na changamoto, ambapo changamoto kubwa ya kwanza imekuwa ni kituo cha uwekezaji nchini kinachoratibu uwekezaji kwa kutaka kusajili wataalamu wazawa au kampuni zao zinazotoa huduma kwa ushauri elekezi. TIC inasajili wataalamu wazawa kampuni zao kwa gharama kubwa kuliko gharama ambazo zinatumika kusajili wataalamu hawa katika bodi zao husika, kwa maana ya QRB, ERB pamoja na bodi zingine zinazohusika. Wakati mwingine pia tumeshuhudia miradi mikubwa ambayo ikitekelezwa na makampuni ya nje ambayo kwa sehemu kubwa imezungumziwa na watu wengi, lakini imekuwa kuna namna ambavyo tumekuwa hatuelewi. Unakuta mradi umeshaanza lakini haujulikani hata utaratibu wake uliendaje, lakini mradi umeanza na haijulikani local content imekuwaje. Lakini tunashukuru serikali kwa siku ya leo kwa jinsi ambavyo tumepata hapa. Tunaamini ya kwamba kweli haya yatakwenda kufanyiwa kazi na sisi kama wakadiriaji majenzi na wabunifu majengo tutakwenda kufaidika na hilo baada ya kikao hiki.
Ikafuata zamu ya Chedi Masambaji ambaye aliwawakilisha wahandisi washauri. Yeye tofauti na wawasilishaji wenzake akawa ni mwenye shukrani na pongezi nyingi kwa serikali, kwani changamoto zinazoihusu kada ya wahandisi washauri zimezungumziwa vizuri na waheshimiwa mawaziri waliposimama kuzungumza awali.
Kwa kweli nilikuwa nimejiandaa vizuri sana, lakini leo baada ya waziri wa ujenzi, waziri wa fedha kuongea, mimi na wenzangu kwa nasema kuna nini cha kuongea tena? Wamemaliza. Wasemaji waliopita wamesema kuna mikakati inaendelea. Sisi tunasema hakuna haja mkakati. Solution imeshaongelewa na waziri wa fedha na waziri wa ujenzi. Tukijadili tena tutakuwa tuna dilute. Nafasi kama hii ni nafasi nadra sana katika maisha. Nafikiri tangu tupate uhuru hii ni mara ya kwanza tunakaa kama hiki na serikali imetupa nafasi ya kutusikiliza ni nini tunataka. Na uzuri leo pia wamekuja na jawabu la changamoto ambazo sio tunaziona tunataka nini kifanyike. Tunashukuru sana mawaziri kwa sababu ufumbuzi umeutaja leo, hatuna haja kuongeza wala kupunguza. Tunashukuru sana.
Basi vile vile nitakuwa sijatenda haki kama sitaongea kidogo juu ya nini imetumwa na wahandisi washauri Tanzania. Kidogo napenda kuwafahamisha ni nini jukumu la wahandisi washauri hasa katika miradi. Kitu cha kwanza kikubwa tunafanya feasibility study, tunaandaa mikataba pamoja ikiwa na tender documents, pia tunafanya usanifu, tunasimamia utekelezaji wa miradi, tunasimamia miradi kwa ujumla na pia tunasimamia mikataba yenyewe. Sasa ukiangalia bajeti ya serikali ya Tanzania kwa mwaka unaokuja wa 24/25, bajeti ya serikali kwa ujumla ni trilioni 47.42 trilioni. Katika hiyo trilioni 15.32 ni miradi ya maendeleo. Na kwa kiasi kikubwa hii ni miradi ya ujenzi unavyoongelea au miundombinu ikiwa pamoja na maji, umeme, kadhalika na kadhalika. Sasa ambapo ukiangalia hii bajeti ya maendeleo asilimia 32, inawezaje kufikiria kwamba asilimia 32 miradi kama hii kwa kiasi kikubwa ifanywe na makampuni za nje? Ni hatari. Ni sawa kama unamkabidhi mtu roho yako aishikilie. Kwa nini usikanae mwenyewe? Kwa hiyo ukiangalia hotuba ambazo leo mawaziri wametuambia, tunashukuru mmetoa jawabu kubwa la changamoto ambazo kila siku zinatunyima usingizi. Na hivyo basi tunasema kitengo kazi za usanifu kusimamia miradi zifanywe na kampuni za ndani. Na tunashukuru leo serikali imetupa majibu kwamba imetuonyesha dhamira ya kubaliana na imetoa maelekezo kwa taasisi za serikali. Kwa sababu sio swala la kujadiliana tena, ni maelekezo. Sidhani kama watendaji wa serikali wana kichwa kufikiria mara mbili tena zaidi ya kutekeleza.
Wa mwisho katika uwasilishaji alikuwa ni mwakilishi wa washauri elekezi Dr. Dalmas Nyahoro, ambaye naye akaisemea kada yake kwa niaba ya wenzake.
Wasilisho langu kwa kiwango kikubwa ni kama kimejibiwa, lakini ilikuwa ni juu ya umuhimu wa nchi kutumia wataalamu wake kuokoa na kubakiza ndani ya nchi fedha zinazotumika katika sekta ya ujenzi. Kwa hiyo yale mapendekezo ya jinsi ya local content ilikuwa inatokana na hili. Hili wakilisho nililiwakilisha serikalini Aprili mwaka huu baada ya kuwa kuhusika kwenye sekta ya ujenzi tangu 1978 nikiwa mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo kikuu, ndipo nilipoanza kuinteract na ujenzi wakati wa field training. Kwa hiyo hii ni knowledge ambayo nimegeza kama mtu binafsi kwa muda wote huo, nikijaribu kuangalia ushiriki wetu uko wapi, tunakwama wapi na tunatakiwa tufanye nini. Kwa tathmini yangu naona kwamba kwa muda mrefu nchi imekuwa ikiajiri makampuni ya ushauri na makandarasi kutoka nje katika kutekeleza miradi mikubwa. Kwa hiyo wahandisi na makandarasi wamekuwa wakipewa miradi midogo midogo, na ndio maana hata data zinazotolewa zinaonyesha kwamba thamani, ingawaje miradi ni mingi, lakini ni midogo. Kwa hiyo hata thamani ni midogo mno. Na hii inatokana na dhana kwamba wataalamu wa ndani hawana uwezo na uzoefu wa kutekeleza miradi hiyo, kitu ambacho kwa uzoefu wangu sio sahihi, kwa sababu hata hiyo miradi wanayopewa wataalamu kutoka nje, watekelezaji wanaajiri wataalamu kutoka ndani. Sasa unaposema kwamba hawana uwezo, hiyo dhana inatoka wapi? Uwezo upo, isipokuwa sasa fikira ndio tumeshazoea. Na katika hii miradi mikubwa mara nyingi tunapata hela za mikopo kutoka nje. Sasa ukishawapa, ina maana zile hela kama alivyoelezea waziri wa fedha unazirudisha tena nje. Lakini ukitumia wataalamu wako wakilipwa, si zitabaki ndani? Kwa hiyo wakati unarejesha mikopo, at least utakuwa unarejesha mikopo ambayo imebaki ndani kutumika kwenye circulation ya uchumi.
Baada ya viongozi wa jukwaa kuu na wawasilisha mada kuzungumza na hadhara hii, ukawadia muda wa majadiliano Kama ilivyo dhima kuu ya tukio hili, ambapo washiriki ambao ndio hasa walengwa wa tukio hili wakapata jukwaa la kueleza wanayokutana nayo kwenye utendaji kazi wao wa kila leo.
Shukuru sana waziri kwa kuliona hili. Mimi naweza kuita wewe ni mtenda miujiza. You are a very dynamic person. Now you are doing very much miracles. Kwa sababu gani? Hatujawahi kuwa na mkutano wa watoa maamuzi. Kila jambo mnalojadili, tuna miaka mingi hapa tunajadili, lakini tunaambiwa tunalichukua tunalipeleka mbele, linaishia kwenye makaratasi. Lakini umeanza kutoa majibu hata kabla hujasimama. Naomba tumpongeze kwa pamoja.
Mheshimiwa Waziri amesema ametoa upendeleo kwa makandarasi wanawake. Je, kwa maarchitect au maconsultants wanawake wamewekewa kitu gani? Hiyo ya kwanza. Ya pili, naomba ushauri kwa wakandarasi, washauri elekezi, wizara kwa makusudi kabisa iwatoe iwapeleke nje kuweza kujifunza kwa makandarasi wakubwa huko nje au maconsultants wa nje huko.
Alafu kuna kingine hiki cha force account na local fundi. Huwa najiuliza engineer fake atatokea lini? Maana sasa hivi kazi nyingi zinatangazwa hata engineer hatakiwi kabisa kuapply au mwenye kampuni. Ni force account na local fundi. Hii kwa wazao ambao ni sekta binafsi ni changamoto kweli kweli. Alafu manunuzi unakuta ananunua mtu wa procurement ambaye hajui umeme. Je, umeme anaweza kanunua yoyote au tofali anaweza kanunua yoyote?
Kuna sheria moja ambayo imepitishwa na Bunge kwamba endapo serikali ikashtakiwa na ikashindwa kesi, hasa kesi hizi za madai, yenyewe hairuhusiwi kukamatiwa mali. Mimi sina kipingamizi kikubwa na hicho, lakini kipingamizi changu kwamba wale watekelezaji wa kulipa ndio wanakuwa mgogoro, inageuka tena inakuwa kesi. Lakini nilikuwa naomba kupitia kikao hiki, wale wahanga wa madeni sugu, ninaomba kwa kuwa wote wenye maamuzi wako hapa, basi wangetuchukua orodha pamoja na madeni yetu yamepatikanaje na yana muda gani. Wengine yana miaka 10 na ni mabilioni ya mapesa.
Ombi langu mimi ni kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tuna mikopo ambayo ilikuwa tunadhaminiwa na miradi husika kwenye mabenki. Maana unakuta umepata mradi lakini huna uwezo wa kuweza kupata mkopo kutokana na dhamana ulizonazo. Sasa benki wakawa wamesema kwamba watatukopesha mikopo kutokana na mradi husika. Mheshimiwa Waziri, tumeenda benki, tulikuwa na mradi, tumeenda benki, tumesikia kwamba ile mikopo imefutwa. Sasa wakandarasi wadogo bado itakuwa ni tatizo kwetu. Kwa sasa tunaomba utusaidie kwenye hilo Mheshimiwa Waziri, tuweze kupata mikopo kwa kudhaminiwa na miradi kama ilivyokuwa hapo awali.
Baada ya hoja hizo kutolewa na walengwa hawa wa mkutano huu, ikafika tena zamu ya meza kuu kuzitolea majibu hoja hizo.
Tumeelekezwa na chama katika mawazo kwamba pia tuangalie modo ya REA wanavyofanya ili tuone yale ambayo tunaweza tukayaadapt kwenye sekta ya ujenzi katika kuwasaidia. Kamati iko hapa imelichukua swala la mikataba fixed vis-a-vis fluctuating contracts, na yenyewe tumelichukua. Tax point iwe ni wakati gani, wakati wa malipo, na kwamba isiwe wakati wa kusubmit request for payment. Hili na yenyewe kamati lichukueni, shirikiane na Wizara ya Fedha kwa sababu hili linawahusu zaidi. Ikiwezekana watupe kibali tufanye hizo adjustment kuwasaidia wakandarasi wazawa. Tafsiri ya goods and services kwenye charges, hii na yenyewe lichukueni. Kwenye kamati na kikao ambacho tutafanya na Wizara ya Fedha mlijadili tuone kama tunaweza tukalipatia suluhu. Swala la shareholding na mkanganyiko wake wa raia vis-a-vis not raia, ili nalo tuangalie sheria zetu kwenye miscellaneous. Nadhani CRB linakuhusu zaidi, lakini pia tuangalie sheria ya BRELA.
Isitukwamishe na hii direction ambayo tunataka kwenda ya kusaidia makandarasi wazawa. Kama linatakiwa lije kwenye miscellaneous kupeleka bungeni, basi tushirikiane na Wizara ya Viwanda na Biashara tulifanyie marekebisho ili kwenye upande wa sekta ya ujenzi lisitukwamishe katika kupromoti makandarasi wazawa. Kwenye upande wa majenzi, upande wa halmashauri zetu, na bahati nzuri nina uzoefu nishapita huko, ili nipongeze NCC, mmefanya study ya mambo ya force account kushirikiana na taasisi nyingine. Sasa hili kwa sababu tumeshapata fursa ya mashirikiano na Wizara ya Fedha kwenye hili hili, ile pepa ambayo mliandaa mkaiwasilishe kwenye kamati na wenzetu upande wa Wizara ya Fedha, tuwe na mtizamo mmoja namna ambavyo tunaweza tukafanya maboresho kwenye force account katika namna ambayo itazingatia utaalamu na professionalism bila kuathiri malengo ya serikali ya kutumia force account kutekeleza miradi kwenye halmashauri zetu. Lakini hili pia nielekeze TANROADS, na kwa vile taasisi zote ziko chini ya Wizara ya Ujenzi, CRB, ERB, AQRB, masuala ya usanifu ambayo hayazingatii professions nyingine yawe ni mwisho. Kwenye design, kama kuna mambo ya beautification ya muonekano, kama ni daraja au jengo au ujenzi wa aina yoyote ile, kwa nini siwashirikishe AQRB? Kwanza tuko sekta moja, lakini pia kuna value ambao wanaweza wakaileta kwenye masuala ya usanifu. Kwa hili nalo tukaliangalie ili tuweze kushirikiana vyema.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, ambalo na Katibu Mkuu alilisema linalohusiana na masuala ya malipo. Bahati nzuri sana jana tulikuwa wote kwenye kikao chake, tumeliongea kwa kirefu sana na Katibu Mkuu yuko hapa, tumekaa kikao kabla pia tumekubaliana. Mwanzoni tulikuwa tunalipa nadhani ilikuwa bilioni 52 something like that, tumesema tuende mpaka 70. Tunaendelea kupunguza commitment fulani fulani hivi. Bwawa linaendelea kukamilika, likikamilika tutapata kaueni. Reli tunakaribia kufunga mikataba, tukishapata financing tutakuwa na uweni, tutaisogeza mbele. Kama tulikuwa na 50 sasa tumeenda 70, tunaweza tukaenda hata kwa mwezi ikawa labda hata bilioni 100 au zaidi. Lakini pia tunasonga kama ambavyo tulishapata na kibali kutoka kwa Mheshimiwa Rais, tutaiongezea pia TANROADS fedha zaidi. Tunakokwenda huko tunaangalia tuiongezee TANROADS fedha zaidi. Kwa hiyo tutaongezea fedha zaidi. Tunapoongeza fedha zaidi, tunaamini kwamba ucheleweshaji ambao ulikuwa unajitokeza, ambao kwa kweli ni uhaba, ulikuwa unatokana na uhaba wa mapato ukilinganisha na mahitaji, tunaamini mkishatunisha zaidi mfuko, basi hata hiyo kasi ya kuwalipa ili waendelee na kazi utafanyika zaidi. Kwa mimi nilisisitize tena, twendeni tukafanye kazi kwa kujiamini sisi wenyewe ili tuweze kujenga uchumi wetu na tuwajengee uwezo watu wetu sisi wenyewe. Niliona hiyo orodha nani, Mheshimiwa Waziri, tafuta siku nyingine niwapate wa class 1 hao, nataka niwapate hao. Nataka niwapate niwaone. Tuambizane, tunatakiwa tujiamini. Ndugu viongozi, nasema hivyo kwamba tunatakiwa tujiamini kwa sababu hilo na lenyewe nalijua watu wetu la kutokujiamini. Mheshimiwa Waziri, bahati nzuri na wewe umewahi kupitia kilimo kule. Ilikuwa vinatolewa vibali vya biashara tu hivi. Mtu anaenda anaomba kibali, anataka kuagiza sukari mathalan. Anapewa kibali, alafu badala ya kuagiza apate ile super normal profit mwenyewe, anaenda anauza kibali kwa chenchi tu. Mambo ya kutokujiamini. Alafu super normal profit yote anamwachia mtu. Sasa na hii sasa usije ukapewa kazi kubwa alafu ukaiuza. Ya kuridhika tu na kanani kadogo kadogo hivi badala ya kutengeneza. Mnajua napatapata mpaka kigugumizi kwa sababu Kuongea kwenye kitu kinachokuudhi ni jambo gumu sana. Hebu ninyi niambieni Watanzania, young billionaires ni kina nani? Tumebakiza wazee tu wametengenezwa siku zilizopita zile. Young billionaires wako wapi? Kwa hiyo tunatakiwa tuende kule. Tunataka seriously tujenge uwezo, na mimi nawaambieni kwa kazi kubwa nchi hii inayofanya, kama sisi tutaamiana tukafanya hizo kazi, tutatengeneza uchumi ambao uko very stable. Utakuwa na private sector ina nguvu hasa.
Mtazamaji, hivi ndivyo mambo yalivyokwenda katika tukio hili adhimu kwa sekta ya ujenzi nchini. Ni mkutano ambao pasi na chembe ya shaka umeacha alama ya kipekee kwa wadau wa sekta ya ujenzi nchini, hasa makandarasi na washauri elekezi, ambao hasa yaliyojadiliwa kwenye mkutano huu yamezigusa tasnia zao moja kwa moja. Na hapa ndipo tamati ya kipindi hiki. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Ujenzi, na kitengo cha mawasiliano Bodi ya Usajili wa Makandarasi nchini, ni kushukuru sana kwa muda uliotenga kufuatilia kipindi hiki maalum tangu kuanza kwake hadi hapa tamati yake. Mimi ni msimulizi wako Asher Thomas, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Kazi iendelee, hakuna kulala, kasema kazi iendelee. Tumekubali kwa furaha na bashasha zote, tumeipenda hiyo